Na huyu kaka nimetokea kumpenda, sitaki mwanaume mwingine.
Peleka kwanza hiyo mboga alafu nitakujibu.
Ah, sasa vipi?
Poa aisee.
Mambo anasemaje?
Ah, mambo yanaenda.
Mm.
Ndio aisee.
Ah, sasa unajua hapa rafiki yangu nimekuita.
Ndio.
Unajua nimejaribu kutafakari kwenda kule kwa Debora, kwa yule ambaye nilikuwa nataka nimuoe, lakini sasa nimejaribu kutafakari hapa.
Ndio. Ah, ndio.
Naona kama vile muda unakimbia.
Ah, yule shemeji yangu.
Eh, sasa nilikuwa nataka unisaidie kunisindikiza.
Kwani kusindikiza ni leo au?
Yaani nilikuwa nimewaza leo kwa sababu nikipiga mahesabu hapa kesho, kwani kuanzia kesho hii wiki nikiangalia naona kama vile nimebanwa sana. Sasa nilikuwa natamani kama ungeweza kunisaidia kwa leo twende huko, ungekuwa umenisaidia pakubwa sana.
Kweli ningekusindikiza kwa leo, lakini kwa sababu wewe rafiki yangu itabidi nifanye.
Mm. Sasa nitashukuru sana. Nilikuwa naomba tu hata isichukue muda, yani kwanza ya tu tuna nini si chap chap twende, maana naona vile mambo yameshakuwa mengi hapa. Vile muda unakimbia. Twende ise, maana baadaye si unajua tena tunaingia kwenye mazoezi kule na nini.
Eh, itabidi tuende sasa hivi.
Eh.
Karibu,
Tumekaribia.
karibu ndani.
Asante.
Asante. Ah, shikamoo mama.
Marahaba, karibuni sana.
Asante.
Karibuni ndani.
Shukrani sana.
Karibuni, karibuni, karibuni mkae.
Asante. Asante.
Ah, mama rafiki yangu anapenda mtoto wangu. Nimleta hapa kama naweza nipishe
Ah, sawa.
Ah, mimi nashukuru sana kwanza kwa kutukaribisha. Ah, kuja nitokea kumpenda binti yako. Yaani mama sasa hapa na sana sana nilikuwa nataka kujua kuhusu upande wa mahari, sio utanisaidiaje mama yangu, maana hapa da. Kwanza samahani sana, labda najua labda atakuwa nimekukera. Sikiliza mama yangu.
Ni kweli, lakini huyu mtoto si unajua ana baba eh?
Eh, eh,
Siwezi kutoa maamuzi mwenyewe, itabidi niongee kwanza na baba.
mm, mm.
Baba akinipa majibu, alafu na mimi nitaweza kurejesha majibu.
Aisee mamangu nitashukuru sana hata ukinisaidia kwa upande huo.
Mm.
Kweli nitafurahi sana. Nilikuwa naomba tu nisaidie sana.
Ah, kijana uvuti bangi kweli?
Ah, kweli bangi sivuti.
Unaabudu wapi? Kanisa gani unasali?
Ah, kuna kanisa naitwa Pentecoste, Ndo naabudu hapo.
Ah, ndio. Mtoto wangu ni mwombaji sana na anampenda Mungu sana.
Eh, eh.
Sitaki mtoto wangu apotee.
Yaani mama hiyo mimi mama hiyo nakuhakikisha kabisa kabisa kabisa. Ulitaka. Yaani hata ukitaka kuniamria kitu cha aina gani kabisa kabisa. Lakini sitamfanya chochote kibaya. Naomba uniamini mama yangu.
Sawa. Ah, hizi taarifa binti yangu amefikisha, lakini babake bado hajui.
Mm. Eh.
So, subiri niongee na baba, alafu nitaleta majibu.
Mm. Sawa mama yangu, mimi nashukuru sana.
Eh, kwa hiyo naenda huko ndani kwa baba tuongee kidogo, alafu nitarudisha majibu niliopewa na baba.
Eh, eh. Sawa mama yangu.
Eh, sawa.
Nashukuru sana. Ah.
Haya.
Huwezi amini hapa natetemeka. Ah, yani siamini. Alafu mbona mama mwenyewe ukimwangalia na hata noma yule.
Ah, mama mwenyewe ni mpole, mimi mwenyewe nimemkubali.
Eh?
Mwenyewe kumkubali, yani mama mwenyewe ni mpole, ametulia.
Usimsifie sana, naweza akaja hapo ukakuta mtu anakutajia kitu ambacho hujaamini.
Ah, serious yani mpole, anapoongea tu anaongea kiupole, na anaonyesha kwamba ni mcha Mungu.
Ah, ngoja tusikilizie majibu yake tuone itakuwaje.
Ngoja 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 ngoja, anakuja.
Unajua baba ametoka kidogo kikazi.
Eh, mama.
Sasa nilikuwa nimeenda kuongea naye na simu. Amefurahi kwanza kusikia hivyo.
Eh.
Watoto wangu, majibu niliopewa, baba amesema anataka 900,000.
900.
Mimi si nilikwambia.
Kauza zile ng'ombe tano pale unanunua. Kuna ng'ombe pale.
Hapo shalipa hapa sina.
Mpaka sasa.
Sielewi hapo.
Maana ule ushampenda.
Sasa mama, samahani. Nilikuwa naomba basi utupe muda kidogo na rafiki yangu tujaribu kufikiria tuone itakuwaje.
Haya, sawa.
Ah, mama. Mimi nimekwambia, yani pale tunafeli pale. Alafu unaniambia mama mwenyewe mpole, upole wenyewe ndio ule sasa.
Yule mama ni mpole, anaonyesha kama ni mcha Mungu kabisa. Hata mimi nilipomwangalia sema hapa leo tunabeba tu.
Sasa unajua alivyotaja mie 900,000 hivi. Naweza mimi mpaka binti nimemuona mbaya.
Sio mbaya. Hapo lazima watu, maana unajua ametunza.
Eh.
Sasa itabidi zile ng'ombe zile ambazo umezifuga zile kama tano hivi, inabidi uziuze.
Sasa kwa ng'ombe hapo umegusa pabaya. Shida sio mzee. Pale hata mzee naweza nikamuibia, lakini sasa ninachokiwaza ni nini? Pale siwezi chomoa ng'ombe hata huyu.
Sasa hapo sasa tutafanyaje yani? Maana unatakiwa uoe, sasa hivi ushakuwa kijana mkubwa. Ile bwana na wazo. Sasa ufanye mchakato mtoroshe. Fulani hivi ya usiku na
Kumtorosha eh.
kisha hata mtorosho.
Kama nimtoroshe.
Na mtoroshe.
Alafu mwana kavile kuna muda una akili wewe.
Debora mwanangu,
Abe mama.
nakuomba mara moja.
Sawa.
Unamtorosha kabisa.
Nimtoroshe. Hiki kitu nilikuwa shakiwazaga, lakini sasa nikaona bora niende kwanza kwa utaratibu. Unajua hichi kitu ningejua mapema wala tusingefika hapa.
Namtorosha wala mama yake hatajua wala baba.
Mwanangu, unajua wale vijana walivyokuja, kitu walichokifanya, unajua walikuwa wanasema wanakutorosha. Yule kijana anataka kukutorosha eti. Debora mwanangu, naomba usije ukakubali kutoroshwa eti. Naomba uniachie hii swala mimi nifanyie kazi. Umenisikia mwanangu?
Mama, mbona kama vile unaniweka njia panda. Wameongea kitu kama hicho kweli?
Mwanangu, mimi ndo nimesikia kwa masikio yangu.
Hapana, yule kaka hana hizo tabia. Namwamini kwa sababu nimeshakaa naye muda mrefu namjua. Na hawezi kunitorosha. Wewe kikubwa ungemsikiliza Mama.
Hivi mwanangu, unanielewa mimi au unaongea tu? Eh?
Ungemsikiliza kwanza.
Mwanangu, hivi umewasikia walivyokuwa wanaongea? Ni wewe hujasikia tu mwanangu.
Hawajasema wananitorosa. Mama.
Debora umekuwa?
Mama, nimekuwa ndio mimi mtoto wako.
Debora umekuwa?
Ila ungemsikiliza kwanza.
Sitaki kusikia kitu chochote Debora. Sikiliza Debora mwanangu. Debora utapotea mwanangu.
Mama, mimi nampenda yule kaka. Kama kutoroka niko tayari.
Ehe, babako angekuwepo.
Nimeshakuwa mtu mzima. Haijalishi kama ni baba, kama ni mali amekata mahali, basi mimi naenda naye.
Sawa, lakini hii naomba uniachie mimi.
Baba yake.
Eh.
Mama mkoa kabisa.
Eh.
Naenda kuishi.
Wanapanga kunimaliza.